Hili zoezi ambalo tumeweka X sisi ya CX au tumeweka alama kuonyesha kwamba wako ndani ya hifadhi ya barabara, sisi tulichofanya ni kuwapa tahadhari wananchi wajue kwamba yule ambaye amejenga katika eneo lile kwamba amejenga katika eneo la hifadhi ya barabara, kwamba wakati wowote serikali itapoamua kufanya taratibu zake za ujenzi wa barabara, kwamba ajue kwamba yeye atakuwa hayumo katika eneo lile, kwamba atavunjiwa. Lakini pia si kuvunjiwa tu, itabidi atatakiwa mwenyewe avunje kwa utaratibu wake mwenyewe, lakini pia atapokuwa mgumu wa kuvunja, serikali itavunja, lakini kwa utaratibu wa kuvunja kwa serikali atalipa fidia kwa kuipa gharama serikali ambayo hakustahili kuichukua, kwamba yeye ndio ameingia katika eneo la barabara, kwa hiyo alistahili avunje eneo lake. Lakini inapokuwa kwamba hajafanya, kafanya ubishi katika hilo, serikali tukifanya inavunja, lakini anapigwa faini. Kuna gharama pale ya mafuta, gharama ya mitambo ambayo imetumika, muda ambao umetumika. Serikali ilikuwa kwa wakati ule pale ifanye mambo mengine ya kitaifa, lakini imetenga kwa ajili ya kufanya shughuli zake yeye. Kwa kuikosti serikali kwa jambo lile, serikali inabidi inamtaka analipa fidia. Kufuata barabara sasa hivi jinsi zilivyo na mahitaji ya baadaye, endapo tutahitaji kufanya upanuzi wa barabara, yale maeneo ambayo tumeyatenga kama ni sehemu ya hifadhi ya barabara tunayatumia kwa barabara zetu. Kwa maana kwamba inawezekana katika matumizi yetu tukaweka mitaro, drainage system, alafu kuna walkway kwa ajili ya kupita kwa miguu na miundombinu mingine ambayo inahitajika kufanyika katika maeneo ya barabara. Kwa sababu tumekuta mara nyingi sana barabara zetu zinavamiwa, kwamba watoto wananchi wanajenga kiholela, watu wanaweka miundombinu mbalimbali ya kwao binafsi tofauti na matumizi ya barabara. Sasa ili kufanya eneo letu la barabara, barabara zetu ziheshimike, ziwe salama, ni kulazimisha sasa sisi kutambua maeneo yetu na kuyafanya kwamba tayari kwamba maeneo haya yasiguswe na wananchi kwa matumizi yote mengine. Hii ni mita urefu wa mita 12 kutoka usawa katikati ya barabara mpaka pale ambapo hifadhi ya barabara inapoishia. Sasa na watu watoa ushauri kwa wananchi pia, kwa hiyo kwamba paone kwamba ni mita 12 kutoka usawa barabara mpaka kule upande wa nje, upande wa kulia wa barabara na kushoto kwa barabara. Lakini vyema mwananchi yeye mwenyewe akaongeza hata mita 2 zaidi huko nje akaanza ujenzi wake. Kwa nini basi? Kwa sababu inawezekana kwamba akatumia mita 12 kama zilivyo, yakajenga pale pale kama vile ilivyo, akajenga nyumba ambayo pengine ina uzito mkubwa baadaye. Sasa kwa kuwa sisi pale sisi katika hifadhi ya barabara mwishoni tunajenga mitaro, drainage system zile, pakawa pana udhaifu eneo lile kwa yeye kujenga eneo hilo, jengo kubwa ambalo alijenga. Sasa ili awe salama kwa jengo lake analojenga au kile anachokijenga yeye au matumizi yake hayo, basi tunashauri kwamba baada ya hifadhi ya barabara mita 12 yeye ikiwezekana achukue mita 14, mita 2 zaidi, alafu kwa ujenzi uendelee.
Wito kwa wananchi kwamba serikali ina nia nzuri na wafate ushauri ambao afisa mwenzangu alioelezea kwamba waheshimu maamuzi ya serikali kwa sababu serikali ina nia njema na wananchi wake. Tutakuwa tunarusha vipindi mbalimbali kutoka radio au television kuelimisha wananchi swala hili la barabara ambalo sasa hivi linaendelea kufanyika. Kwa hiyo wananchi wawe tayari kutusikiliza, kuuliza maswali, kwa sababu vitakuwa kuna vipindi vya live, kuna TV na radio. Kwa hiyo jamii iwe na uelewa na kuuliza maswali, na kama mtu ana lolote basi tuko karibu ofisini kwetu saa 10.